Asante sana.
Tuambie kile ambacho kimepelekea mpaka kupoteza kwa jumla mabao 2-1.
Ya kwanza niseme ni part ya game, japokuwa haikuwa malengo yetu kupoteza. So tulikuwa tumeplan jinsi gani tuweze kucheza na mechi kama hii na timu kama hii ili tuweze kupata matokeo mazuri, lakini bahati mbaya kwenye football imetokea tumepoteza game. So mistake nyingi ni individual, ndicho ambacho kimetupelekea sisi kupoteza mechi ya leo, lakini kama mwalimu naichukua kama homework kwangu kuona namna gani ambavyo tunahitaji ni wa improve zaidi vijana na timu ili tuweze kuwa na ushindani zaidi na kupata matokeo mazuri.
Pengine unadhani mtani wako alikuzidi sehemu gani mpaka kupelekea kupoteza mchezo leo? Mpinzani wako.
I think jinsi ambavyo wanacheza most of time ni wanatumia sana individual kwa sababu wana wachezaji wengi ambao wako na quality nzuri. Ukijaribu kuangalia hata mechi jinsi ambavyo wameamua ni it's not about game plan sana. I think wametumia individual na makosa ambayo sisi tumefanya wao wameyatumia.
Na mipango yenu pengine, kwa sababu nafasi ya nne ni nafasi ambayo ilikuwa ina ushindani katika vilabu vitatu, mmepoteza na sasa hivi nafasi ya nne, bado mna matumaini kuendelea kusalia katika nafasi hiyo katika mechi zilizosalia?
Yeah, bado tuko na malengo na tunahitaji kufocus na kuona mechi ya mbele jinsi gani ambavyo tu collect na tuweze kupata matokeo. Hatujasema kwamba labda tumemaliza ligi. Kama tutakuwa tumemaliza ligi, ingekuwa leo ndo tumemaliza ligi, sisi tungekuwa nje na malengo, lakini bado tuko na malengo kwa sababu tuna mechi nne. Tunaweza ku come back na kuweza kufanya vizuri zaidi.
Shukrani.
Okay, asante.